Frank awachane na mambo ya kusimama kabisa, awachane nayo tu. Sisi wote tutakaa kando, wawache kabisa.
Hiyo nakubaliana na wewe.
Kama anataka chairman ya IEBC, ni story ya uchaguzi. Speaker, utanisamea tu kwa sababu mimi pia ni member ya bunge na mimi nimekuwa president na mimi ndio yeah. So juzi niliangalia jioni watu wakiongea mambo ya election ya hapa bunge. Mimi ningeomba tu wanabunge, senior wanabunge ambao wamekuwa bunge sana, hata mimi sijakaa sana, lakini na feel nimekaa sana. Kama ushawahi kuwa president ijakusaidia, kiwezi kukusaidia kwa hii group ingine mpya hawa au wageni. Ni kweli si kweli? Iko wale wamekuja wageni pia wanafaa wakuje na system yao ya kuongoza. Huyo Cheng alisimama president kama mimi sijakuja, alisema sijui na kura mbili. Karibu alete maandamano hapa na hii kitu haina salary. Huyu msimuone hivi, huyu mtu alikuwa na pesa sana. Alispend, hakuna mtu sasa spend kwa election kuliko Chieng. Yeye alitumia around more than 3 million kwa kitu haina salary. Ndiye imemfanya biashara yake ilianguka kwa sababu ya uchaguzi hapa. Nyinyi hamuna habari. Nyinyi hamuna habari. For real. For real, nakwambia ukweli.
Hiyo ni ukweli.
Mimi nakwambia wakiona wajui, si tunaongea tunaweka joke.
Hao wajuai.
Huyu jamaa biashara yake iliharibika juu ya hiyo uchaguzi hapa bunge. Alitumia karibu 3 to 4 million hapa kwa kitu haina salary. Ndiye imemfanya saa hii unaona na Kisumu hapa hakuna mtu amesoma. Kwa watu wote hakuna mtu amesoma kama huyu jamaa. Kwa historia ya political science. Unajua watu ukiona akiongea hapa unafikiri ni mlevi. Hapa iko watu wengine wakikuweka kwa kona aanze kuepea historia ya dunia hii utashangaa anafanya nini hapa ndani. Unaona? So mimi nataka nikuwe speaker clear. Watu walishavai Frank amekuwa president bado ni president. Hii nilisikia juzi akisema hapa ya kwamba anataka kurudi term ya pili. Kwa hii kitu haina salary, unataka tu ukae kwa kitu haina salary, si wengine pia wakae mahali ulikuwa. Unajua wengine wanafikiri eti election ya bunge ambayo tunaenda election hii eti watakaa watu sita tena kwa nyumba mahali waamue wewe ni speaker, wewe ni women rep, wewe ni nani, alafu wanatukujia hapa ya kwamba hao ndio wamekuwa. Hii election tunataka wale wamekaa hapa pia muko na nini ya kuvai kukuwa president wa bunge hii. Na hii mambo ya kuweka election ya bunge inataka kukua ya kwamba hii election, mimi nikikuja hapa ya kwanza niliingia kwa hii bunge kukuwa member ya bunge, nilianza kuingia 20, I think 20 20 after election ya 2018, 2017. 2017 nikaingia kwa election, nikakuja hapa nikajoin hapa. Niliingia hapa 2018. 2019 nikavai, tulivai na kina Babu ambaye Babu alishinda. Number 2 ilikuwa ni Kamotho. Huyu Kamotho anakujanga na bag. Bag. Huyu Kamotho alikuwa number 2, mimi nilikuwa number 3. Jona 45 Mako Yugi Kimanzi. Then nikikuja ya pili hapa bunge iko watu walijuanga yao ndio deep state na system, wanaamua nani anafaa kuwa president, nani anafaa kukuwa. So by that time bunge ilikuwa na watu walikuwa wanapigania, ilikuwa story na choo. Watu walikuwa na vai presidency eti hawa Gaucho akichukua president ama Kamotho akichukua president, hii choo itaenda. Ababu alichukua president, mimi sikuwahi msumbua ya kwamba nataka fare ya juu. Nilienda nyumbani vile nilikuwa naenda juu, na iko wanabunge wengi ambao walikuwa wanafanya hivyo. Lakini ukienda pale City Hall, hii choo inajulikana ni ya bunge. Unaona? Lakini hakuna mwanabunge yote ambao shawahi ingia kwa biashara. In fact hata mimi Gaucho wakati nilikuwa president sikuwahi kuja hapa ya kwamba nasumbua mandugu zangu ya kwamba lazima watu wetu wapate fare hapa. Nilienda nikafanya biashara zangu. Wakati juzi Frank akichukua president, choo ikitaka kuenda, nilikuwa na communicate na ndugu yangu Babu mpaka Sakaja mwenyewe akaniita ya kwamba choo kama naweza pewa. Nilisema hapana, hii kitu inasaidia ndugu yangu kama hukumu. Mimi ni mkora, naweza fanya ukora yangu na ni survive. Lakini kama election inataka kuwekwa ya kudefend choo, then tunataka kuanzia leo Wakalenjin wanalipisha nini hiyo choo? Wakikuyu wanalipisha nini hiyo choo? Wajaluo wanalipisha nini hiyo choo? Waluhya wanalipisha nini hiyo choo? Ili tuende election tukijua mtu amechukua namba 1 na defend nini? Choo. Ama namna gani?
Kweli.
Si ni kweli? Haya, wale vijana ambao wanasemekana vijana wa street wakina mrefu, wale wanakuanga nao hapa. Pia lazima wakuwe pia member ya kufanya nini? Kukula hiyo choo. Kama ni election ni ya choo. Na kama ni election ni ya bunge la wananchi, then tufanyeni election ya bunge la wananchi, si kuleta candidate hapa eti ya kudefend interest ya watu tatu wa nne. My friend, Ababu ndugu yangu kabisa.
Siwezi mchorea, hawezi nichorea. Lakini tusikue election ya bunge inakuwa ya choo. Tuwacheni watu wengine pia waongoze. Huyu ndugu yangu Kiberenge, mimi nimemjua akisema kizungu kubwa kubwa pale bunge, kama iko pale karibu na City Hall. Hapo ilikuwa supermarket, ilikuwa sijui Tuskys ama ilikuwa Nakumatt.
Nakumatt.
Akiongea kizungu kubwa kubwa huko, mimi nilikuwa nasikiza tu naenda, kwa sababu singeongea. Walikuwa na uria fulani, ule uria. Iko uria, unajua nawaambia tu kama na wabo. Nawaambia tu ili mjue. Unaona? Iko Oria alienda nyumbani, alipata pesa kidogo kwa hii mambo ya bunge, akanunua ngamia yake tatu anakamua. Ule bado anazunguka hapa, bado ni Kiberenge, badilisha suti hii, rudi namna hii, bado yeye ndiye hapa hapa bado. Unaona? Hii bunge ilibeba wakina Mondi Mondi, ule Mondi Mondi ule. Mondi Mondi. Huyo Mondi Mondi au ni watu walikuwa kuja hapa wanalazimisha wewe kitu anataka kusema lazima aseme hata kama na vita. Sasa hii kifua yake imerudi chini, alikuwa na kifua kubwa. So mimi nataka niwaambie, na mimi sina shida yoyote. Mimi sina shida yoyote na sina ugomvi na yote. Mimi Gaucho nimekuwa president na hata nilichukua na vita, kesi yangu imeisha kwa hii serikali ya Ruto. Niliandikiwa robbery. Ama nasema uongo? Niliandikiwa robbery juu kwa watu wakuamini kwamba nitachukua president. Niliwekewa robbery, nikakaa one week industrial area, nikatoka bond ya 600,000 kwa sababu ya hii kitu haina salary. Unaona? Nikatoka na juu watu walipigana deadly. Mimi nawaambia hao watu wetu wa bunge wale wanasema ni deep state system. Hatutaki kurudi back kwa ile kitu ilifanyika 2000 and nini hiyo wakati nikitafuta presidency. Kwa sababu mwezi kuja hapa mnaanza kunini eti mshapanga line up eti Joakim ni president ya kudefend choo, sijui deputy mtafute. Juzi Frank alikuwa president, mliweka Masika kuwe deputy ndiye achunge choo. Mukaweka Kiberenge IEBC chairman Chebukati ili atangaze mtu anadefend choo. Unaona? So this time round msiweke hii kitu mkifikiria tu ya kwamba mimi naambia ndugu zetu tuko na vijana hapa wako smart. Huyu kijana anatoka, huyu kijana wa Gachagua ule alikuwa amekaa hapo huyu. Ni vijana wako smart. Tuwacheni ndugu yangu Ababu Namwamba umeongoza na hiki kitu lazima muweke kwa akili yenu. Next election 2027 haujui kama Mluya atakuwa governor kwa sababu Wakikuyu pia wako na haja na governor Nairobi. So lazima nyinyi pia mjipange, mpigange biashara out hiyo mambo ya kuzunguka tu hapa peke yake. Unaona? Ya kwamba leo mnaweza sema ndio chokezo mwingine anachukua governor anasema lazima aone Aterere ndio anachukua ama Mkisii ndio lazima kuwe hapo. So nyinyi pia lazima mkikuwa hapo msikuwe kama kondoo, mnafikiria vitu zingine beyond hiyo choo. Mimi Gaucho nimekuwa bunge president, nikakubali ya kwamba wacha wengine wafanye nini? Wakue. Sijai kuja kusumbua mtu hapa. Sijaienda kuchukua pesa na jina ya bunge. Na hata saa zingine nakunyanga na pesa hapa napea watu fare, haujui mali nimetoka. So mimi naambia ndugu yangu Kiberenge, Ababu na Ababu, Masika, Kolo, ni time ya kotelisi imeisha. Wacheni wengine nafasi pia waongoze hii bunge. Ubunge ni wazimu. Unajua huyu akikutunga hata na kichwa kuwe, yeye amejulikana kama mtu wa Mathare. Yeye ni president ya wazimu. Si ya bunge. Unaona? So mimi nataka kusema nyinyi pia wanabunge ambao wako hapa, mko na right ya kuregister na ku make sure ya kwamba mko na haki ya kupata president ambayo ataendesha hii nini. Wengine wamesema, niliona ndugu yangu Frank akisema ya kwamba anataka kurudi. Ai, jamani. Anasema anataka kurudi. Zile vitu zote mlikuwa mnafanya mimi najua. Ni vile tu sikuwa nataka kushughulika na nyinyi. Frank amekuwa president hapa. Na ndugu yangu Kiberenge utanisamea hata wewe mwenyewe unajua. Unajua uzuri, wewe unakuanga katela ambayo sura yake hapa ni kondoo. Unaona? Na mimi wasinganyangi mtu mimi usemanga vile mimi mambo hii kwa sababu nimesoma siasa kwa Raila na nimekuwa Mkristo. Unaona? Mimi usemanga vile mambo iko. Frank alikuwa president, mlikuwa mnaweza enda mahali achore pesa 500,000, 1 million. Mlikuwa mnaenda mnakatiwa BNB. Nilikuwa nataka kusema kama Frank hapo akasema ya kwamba namsengenya. Mnakata BNB. Mnachukua huyo Joakim Mnono. We mpaka mzee Ganga ambaye anafaa kunywa uji nyumbani mnaweka na wasichana wa university anang'ang'ana nayo. Unaona? Mpaka Frank, si Frank juzi hapa sitaki kuingilia mambo ya family. Si alifungiwa nyumba, mambo ikaharibika nini nini, bibi akachukua juu bibi yake ni wa Mount Kenya na ni mkora kumliko. Unaona? Mambo ikaharibika mpaka azunguka zunguka hapa. Eti anataka kurudi sasa hii bunge, bado anaendelea na kufanya biashara ya upuzi hiyo, mkifikiri watu wajui. Sasa hiyo mmechukua 1 million, mmeenda nao BNB, anapiga simu aletewa wasichana wa university, hakuna mtu wa bunge hapa, ameleta ile ofisi zingine kama 10 hapa ndani.
Nilikuwa nataka kusema kama kwa hapa, si tunasema eti kitu mimi sini.
Hizi mambo hatujuangi.
Ni vile sasa mimi lazima niseme kwa sababu mumezidi.
Umetoboa siri. Sawa, uko sawa. Uko sawa. Uko sawa.
Unaona?
Uko sawa.
Lazima niwaambie kwa sababu mmezidi. Mnafikiri watu wote ni mafala.
Uko sawa. Hatujuangi hizi maneno.
My friend.
Leo tumejua.
Unaona? Nini ilifanya Frank na bibi yake akosana? Nini? Sasa zile hiyo video zile link. Walikuwa wanatoka hapa mpaka mzee kama Ganga na ni Isa iko siku mnyima Isa nafasi, ndiye akaanza kupiga Frank. Wakati mlienda DMB na akawachwa nje hiyo siku. Alipiga duru, akapiga serikali, akapiga serikali, akarudishwa tena. My friend, nataka niseme na nasema tu na uzuri, na naomba ndugu yangu Babu ya kwamba uliongoza time yako, mimi niliongoza time yangu. Kama tu kumake jina, tuwache vijana wengine. Hata wewe mwenyewe, mimi na wewe tulikuwa tumekonda.
Gaucho sijawahi hata kwa sijawahi hata sijawahi.
Wewe ulikuwa unashindana na koti tatu ukiweka nini ya yellow ama red, Ababu. Si nasema uongo. Alikuwa anashindana nini? Alikuwa mkonde, wacha sasa hivi amenona. Tuwache watu wengine pia wafanye nini? Wanone. Ama namna gani?
Wewe wengine pia wanone.
Wengine pia wapate connection. Ama namna gani? Ama nasema uongo? Tuwacheni watu wengine pia hapa wanone na wapate connection.
Wanone.
Iwezi kuwa kama ni sheria ambayo mlitumia wakati mimi nilisimama. Mlisema mtu aisimama bunge hapa, na mlitengeneza hiyo sheria vizuri na kizungu. Mkasema mtu aisimama bunge president kama hajamaliza 1 year. Joakim anataka kukuwa president na 6 months. Ndio nafikiri kama ni basi, kama mlikuwa nataka Mluya hata mngepea Isa. Amekaa hapo. Kwa nini hamuoni mtu kama nini? Kama nini Mjaluo ameongoza president, Mluya amekula sijui term ngapi? Term mbili. Then simpee Mkikuyu ama mpee Mkisii ama mpee Mkalenjin ama mpee huyu speaker ameng'ang'ana. Kwa lazima tu kwetu ni sisi ambao tumekuwa kutoka zamani. My friend. Eh? Lazima tukuweni watu ambayo wakarimu. Ukikama hukupata nafasi ya kulead ama kusucceed na kitu fulani kwa hiyo wakati yako, this time round tuachie watu wengine pia wafanye nini? Walead. Sisi lazima tu Gaucho tu lazima kuwe. That's why mimi hata wakati nilifanya election sikukuja, niliwacha. Sababu sasa wewe ni msafi, kwa mtu mwingine hapa ana fair. Kwa nini lazima tu tukue tu ni cartel tu? Kiberenge for around bungu tangu bunge ianze 1992, Orengo sasa ni governor, anakula term ya pili. Jamani, hata kama nyinyi ndio mnajua hii kuchambua siasa, kama nyinyi ndio mnajua kuchambua sasa bwana, my friend, ha?
Bwana, tell them the truth.
Niseme nisiseme?
Ah, sema.
Niongee nisiongee?
Tell them the truth. Tell them the truth.
Hata kama ni kuchambua, hata kama nyinyi ndio mnajua kuchambua kisungu, nyinyi ndio mko deadly kwa maoni.
Come on. Tell them the truth. You are well protected.
But maoni unaweza toa kama uko kando, si lazima utoe maoni kama uko ndani. Unaweza toa maoni kama uko kando. Mimi Gaucho, ile connection nilipata ndio bado nakula mpaka leo. Mpaka leo. Na that's why nikipata saa nyingine naletaka sadaka kwa juu, kama sio nyinyi isingejulikana. Hiyo ndio inafaa. France yeye akikuja hapa anawacha. Kiberenge for around 20 years, Orengo anaenda kumaliza term yake ya pili Nyong'o. Wale mlianza nao bunge ilikuwa ni wewe. Martha Karua anapigana sasa akuji hapa, anapigania African Community. Nani? Wale wakina Kitovi Manyara walisha ya siasa. Unaona? Huyo babu anafaa kikuja hapa anatoa maoni, anaingia kwa mfuko yake anatoa ngiri 10, anafanya nini? Anaenda. Sisi tunaitwa hapa ku advise wale wanataka kusimama sahihi. Sisi bado tunataka nini? Kutafuta viti. Mimi kwa nini yangu na unyenyekevu na ile nini, mimi naomba na sichukii mtu hata Frank, but tuwacheni pia watu wengine. Kama ni choo, then tuendeni hapa. Mimi Gaucho niko na capacity ya kuorganize meeting na governor. Hao watu wa bunge tuende to meet na governor, tuambie governor constitution sasa ya choo, tunaenda election ya choo. Tunataka watu wasikizane. Hapa namna gani? Hapa namna gani? Tuna election ya choo. Wajaluo watakuwa wanalipisha wiki moja, Wakikuyu wiki moja, wale vijana wa street wale wanagonga hapa Jivanji wiki moja, Waluya wiki moja, Wakalenjin hata kama ni tano wiki moja, Kisii wiki moja, ili tujue election tunaenda ni kupigania nini?
Waria wiki moja.
Choo.
Waria wiki moja.
Ama namna gani?
Waria wiki moja.
Oria pia hata kama ni mmoja huyu anaenda election.
Yes, wiki moja.
Ama namna gani? Na kuna haja tuende election ku defend interest ya watu wawili. My friend, hiyo haitawezekana. Na mimi nasema tu kwa unyenyekevu, mimi sina interest kwa sababu Gaucho sasa stress niko nayo kubwa ni vile nitakuwa MP ama senator. Hata babu sasa hivi pia ungekuwa unapiga hesabu kama utaenda Budalangi ama huko mahali ulizaliwa huko California. Lakini nataka tu kuzunguka hapa, kuzunguka namna hii. Ukitoka pale kwa duka upigiwe rangi pale bure, uende uchukue rent, uingie pale ukunie bure, urudi namna hii upande gari uende. Hapana. Hapana my friend. Hapana. Tukueni watu genuine. Kama naongea bado mtanisamea, Mimi napenda kusema nini? Ukweli. Unaona? Lazima niseme ukweli. Huwezi kuwa ati leo wengine wanipigia simu ati Gaucho nataka kuja kusimama president bunge. Nakuja kusimama president kwa nini? Nitatafuta kiti ya nje ama nitatafuta kiti hapa? Mimi Ababu Kiberenge nani? Ababu Kiberenge ule Mundi ule Mondi. Mtu kama mwingine anataka kuletwa pia, anataka kuletwa na jamaa wa US anaitwa Tito. Unajua wale wanawekanga mkutano hapa, wale wanajifanya deep state. Tito pia analetwa hapa itasimame. Watu kama Tito kama wako succeed wakikampeni na Witibolo ule wa Homa Bay ule wa Nyali constituency. Uzunguke Mombasa huku succeed. Tena unataka kuja kusucceed kwa hao wangwana ambayo my friend, hapana, tukueni watu genuine. Tuwache hao vijana wengine wasimame, sababu kama uko na candidate yako, tafutia huyo candidate yako fund. Mimi kama niko na candidate nifuatie fund, lakini si eti watukue hapa, tukue eti tunabebea hao watu akili. Hao watu si mafala, hao watu si wajinga, hao watu si wanasoma hata kutuliko. Unaona? Hao watu si wajinga na si mafala, na hawezi kuwa mafala kila siku. Hapana. Eti mimi nikikuja nimepiga rangi viatu namna hiyo sababu nataka kucontrol hao watu kila siku. Haiwezi, haiwezi. So mimi naomba wanabunge. Wanabunge mnasikia? Wanabunge niseme niseme. Wanabunge niseme niseme. Mimi naomba nyinyi na unyenyekevu. Election ya bunge mtachagua hata kama ni Angai, usithreateniwa.
Hii content imenipita hivyo.
Nasikia wataki mambo yako pia. Si wanachagua wale wanataka kusimama hapa, wataki mambo yako. Wanachora usiku na mchana ya kwamba huwezi kontroliwa. Wewe tafuta kiti. Mimi Gaucho sitasimama, lakini nitakuja kama voter. Si former president pia vote. Namna hiyo mimi nitakuja kama voter. Lakini hata kina huyo nani Munde Mondi, wacha niwaambie kwa bunge wale watu wamebaki hapa, wacha niwaambie leo watu wamebaki hapa bunge ni mimi nakujanga hapa Kiberenge, huyu mjomba, huyu Ababu Omondi siku hizi sana, mara moja moja kama iko kitu burning issue ambayo iko kwa nchi ndiye anakuja. Yeye akikuja ni burning issue ambayo asiposema, akisemea huko atakufa, lazima asemee. Lazima asemee hapa.
Na kisungu kubwa kubwa.
Lazima semee hapa. Wacha niwaambie kwa hii election tatu ambayo imenipata hapa, former president Asitanda kujangi hapa, alienda kama ameenda. Tulikuwa na Sidi Otieno, alienda alipadiki wa mambo ya NGO akaenda kabisa kanyagi hapa. Tulikuwa na group kama kina group wa kujangi. Huyu Kamotho yeye anakuja wakati election akisha nini, anaenda kushughulika na biashara yake tamu huko Mudhura kujangi hapa. Wale walisimama kwa election nani? Tulikuwa na Njoroge, Njoroge sio kanafanya. Iko jamaa alikuwa anaitwa governor, the governor Walter. Sasa hii anaendesha V8, alinunua mpaka gari nyumba pale Dono. Wale walikuwa hapa. Unaona? Haya, tulikuwa na Jona. Sasa hii anaendesha gari pale kwa kaunti. Kuji hapa. Ama anasema wangu, Jona kuji hapa na hapa kwa kaunti. Unaona? Tulikuwa na jamaa alikuwa smart sana Kikuyu, alikuwa anaitwa Mungai. Anafanya na ule governor wa Nakuru. Alisucceed akafanya nini? Akaenda. Tulikuwa na jamaa alikuwa na control economy, kama ilifika siku economy sisi tuko tunaongea. Alikuwa na Jacob, alikuwa anakuambia economy ya Germany vile alifikia ya US na yake anakuomba fare akienda. Sasa hivi tunaongea anafanya hapa Nyayo. Ako Nyayo hapo. Ama anasema wangu ako Nyayo. Tulikuwa na Moa ambaye alikuwa competitor ya president. Sasa hii yeye pia ako hapa nini? Ako hapa nini? Ako hapa Nyayo House pia. Unaona? Tulikuwa na sasa tumebaki tu mimi aliye yanakuja hapa mara moja moja, my friend. Hao watu wote tulikuwa na ule ulikuwa chama alikuwa secretary ya election upande yangu. Secretary alikuwa anaitwa nani huyu jamaa alipata kazi? Moa? Huyu hapana, ilikuwa nani upande hii alikuwa anaitwa, alipata kazi KRA huko ako Mombasa. Alikuwa anaishi Lang'ata. Boss. Eti sisi tu hapa wale wanajifanya sasa wamebaki Kitale hapa. Eti ni ganga. Yangu Ababu Kiberenge. Jomba, huyu Jomba kunanga Katela ako naye.
Lakini kubwa anabaki ananyamaza na anapiganga.
Jomba.
Jomba hana ukatele.
Jomba hana ukatele.
Kijana wa humu hapo ni Kiberenge.
Hana ukatele.
Hana ukatele huyu jamaa.
Eh.
Hata sura yake ni mtu anajua Mungu.
Maganga.
Unaona? Huyu ganga usimuone hapa.
Ganga na bubaya.
Ganga alikuwa anachukuliwa na ndege hapa akipelekwa Mombasa maandamano. Sema uongo, huko miaka ya nyuma.
Watu wa handout.
Nakwambia ukweli usimuone hivi.
Watu wa handout.
Ganga mimi na sisi tunasema siasa.
Ganga ni watu walikuwa wanachukuliwa na chopa hapa waende walotengeneze maandamano Mombasa.
Leo natoanishwa.
So my friend, situachie hao vijana wengine ambao wamekuja sasa wafanye nini? Hiyo idea yetu kama mali idea yetu wamesukuma imefika, tuachie wetu wengine wakuje na idea nyingine wafanye nini? Mimi nataka niwahakikishie nyinyi ya kwamba hakuna mtu atagusa property ya former president ya choo, property ya Kiberenge ya fair. Hakuna mtu hata achukua Kiberenge, mumake sure mmelinda hiyo property isiguzwe. Ama namna gani? Namna hiyo. Hata Moi wakati alitolewa, Raila Odinga ali make sure amedefend property ya Moi. Wakati Kibaki alitoka, pia watu walidefend property ya Uhuru. Pia akitoka, mtu alikuwa anataka kumess na property ya Uhuru ni Gachagua. That's why tulitoa. Ule mtu anajaribu kumess na property yako, tutamtafuta kizungu ya kumwimpeach ili property yako endelee na. Lakini mambo ya bunge, muache bunge isikuwe ya kudefend interest ya watu tano ama watu sita. Na tuwachie hawa vijana, iko vijana werefu hapa kuliko hata Gaucho. Iko watu wamekuja hapa wa David, iko wa Kalenjin, tusiangalie tribe, tusiangalie nini. Kama ni Mjaluo ukiona Kalenjin ni mzuri, hii hapa ndio ikuwe national politics ambayo wakina Raila, wakina Ruto wanaweza chukua example ya hapa.
Dakika ngapi?
Ya kwamba mimi Mjaluo naweza amuka nipigie Mkalenjin kura, naweza amuka nipigie Mkikuyu kura, ili tuweke bunge iende kwa watu wengine, isikuwe ni watu tano tu, ni Gaucho tu, ni Ababu, ni Kiberenge tu, ni nani.
25.
Hapana, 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 hapana. Mimi kama ni hiyo, mimi nimekataa. Na naomba tu kama babu uko hapa, Kiberenge uko hapa, hatutaki ya kwamba hii election tena inakuwa ya kwamba watu wamemaliza presidency, watu wanazunguka kwa corridor ya koti. Nani alimizwa, nani alikatwa masikio, nani alivurugwa, nani alifanywa namna hii. Hatutaki kwenda hiyo njia. Wacheni hao vijana. Mimi niko ready ya kwamba nita make sure ya kwamba kwa wakati ambao watasema president wageni, nitaenda kwa wale ni watu najua, nasema hao ni candidates wa bunge, muwafund. Wewe ukipata 100,000 100,000, wewe vile uta convince hao watu wapigie kura ni shida ya namna hiyo. So mimi hiyo ndio naomba, na kama nimeudhi mtu utanisamea, lakini hiyo ndio stand yangu, na najua watu wa bunge pia mtaona kitu mimi namaanisha. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki. But Frank awachane na mambo ya kusimama kabisa, awachane nayo tu. Sisi wote tutakaa kando.
Hiyo nakubaliana na wewe.
Wawache kabisa. Kama anataka chairman ya IEBC akuja kwa chairman ya IEBC. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.
Thank you.